A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa nyingine ya kutupa siku mpya. Tunaomba ijae baraka na mapenzi yake, na sisi tuwe wenye kufanya ya sawa ya Rabbi. Nasiha za leo, ndugu wapenzi, unakimbilia maisha yako? Mwanadamu yuko mbioni tu, hata akadhani kuwa masaa 24 pia hayamtoshi, akatamani usiku usiingie, maana bado hajamaliza mashughuli yake. Lakini ni mbio za aina gani hizo tunazokimbia? Ni mbio za kutafuta nini? Unayaogopa maisha yako, lakini umeyafahamu maisha hayo ni yapi unayoyaogopa au faayo kuyaogopa? Unadhani ni maisha ya dunia tu? Maisha ya dunia yana mwisho, yamejaa mitihani, ni mazito, hupati kila unalolitamani. Lakini hofu yako iwe ni juu ya maisha ya baada ya hapa duniani, maisha ya akhera, maisha ya milele. Hamna mitihani tena, ni mepesi na yaliyojaa raha za kila aina. Sana Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza fil Qur'an ni raha gani zilizoko akhera, ni yapi aliyotuandalia, ni yapi yanayotungoja. Basi ya kushughulishe ni maisha yako ya dunia kwa kiasi, lakini zaidi ni maisha yako ya akhera, na huko utapata kila unachokitamani. Lakini duniani la, vingi unavitamani, vingi unavitaka, lakini huvipati, na vingi unavyo, lakini havikutoshi, kwa sababu nafsi haijaknaa, haijaingia utoshelevu, basi nafsi hiyo haitosheki hata ikapata nini. Kwa hivyo ikiwa tutakwenda mbio, tuhakikishe mbio zetu ni mbio za faida, faida ya akhira, ya duniani iliyokuwa ya sawa ya kumridhi Allah subhanahu wa ta'ala, na ya akhira itakayoturidhi sisi. Unaogopea riski? Allah ameshakupangia riski zako. Saidina Ali radhiallahu anhu alikuwa anawaambia watu, mumeletwa duniani kutafuta pepo, sio kutafuta riski. Riski Allah kishaipanga, wewe huna habari wala hujui, lakini inakujia kwa kila upande. Lakini pepo ni mimi na wewe tuitafute, pepo ni mimi na wewe tuifanyie kazi, na pepo ni mimi na wewe tuitamani kwa kufanya amali njema alizotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unaogopea maradhi? Kumbuka ni neema na dhambi kufutwa, lakini mpaka uyakubali maradhi ulionayo. Unaogopea mitihani? Mitihani lazima utapitia, maana Allah kasema atatujaribu. Kuna mitihani ya kila aina, kuna mitihani ya kila saizi. Kwa hivyo mbio zako unazokwenda usiogope hivi vitu, ila vikubali vikikupitia. Unawaogopea wanao? Hao ni amana umepewa, walee uzuri inavyotaka tarbia Islamia. Hofu yako iondoke, lakini ukiwalea unavyotaka wewe au wanavyotaka wao, ndio pale balaa zitaanza na kweli utaogopa. Kwa hivyo usiogope, walee vile ulivyoamrishwa, wafunze yale ulioamrishwa, uwape nasiha ya yale mambo mema. Soma Surat Luqman uone alimuhusia nini mtoto wake. Kwa hivyo na sisi pia tuwahusie mambo kama hayo. Unaogopea mali zako? Si zako hizo, tumia uzuri, utakwenda ulizwa, ni neema. Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim.
Mbio zako huko unatafuta mali, ati niwaekee wanangu akiba. Nani aliyekwambia kama wewe utaondoka na watoto watabaki? Ila kuwa Allah ikishapanga hivyo itakuwa. Lakini pia usiwakusanyie mali ukawawekea bila kuwapa ilmu, vipi mali hayo uitumie. Kwa hivyo, na wengi hukimbia mbio duniani ambazo ni mbio za hasara. Wengi hukimbia masulia zao, lakini hawaogopi wala hawajali. Kuna masulia uliopewa ya nafsi yako, kuilea hiyo nafsi na kuielekeza kwema, lakini ukawa hujali, unakimbia masulia hiyo na masulia nyingine. Kwa hivyo hata kazi ngumu pia watu huzikimbia, wenye shida wakawakimbia, wakaishi maisha yao wakimbizana tu na hawajui nini wanafanya wala nini wanataka. Masulia uliopewa ikiwa umeoa ni masulia ya mke na wakija watoto. Na mwanamke na yeye masulia aliopewa ni kuihifadhi hiyo nafsi yake katika hiyo ndoa na kulea watoto wake vizuri wanapokuja. Leo wangapi wametupa aila zao? Wangapi wanadharau wazee wao na ndugu zao? Wangapi wanadharau amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wako wanakimbizana tu duniani. Wangapi leo wanadharau mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Basi kinachokukimbiza kutafuta maishani ni kipi? Lazima kiwe kile kinachomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala na wewe upate kuridhika. Walioyakimbia yote ni neema Allah kawapa, tena wakakosa raha, ukawaona watu wanahangaika hawajijui. Anakwambia masaa yanakwenda mbio, siku zinakwenda mbio. Hakuna siku zinazokwenda mbio, ni sisi ndio tunaokwenda mbio binadamu. Wakailaumu dunia na watu wanaukimbia ukweli, wakawa hawajijui. Basi maisha gani hayo? Ukweli hawautaki, haki hawaitaki, wanaikimbia, wakakimbilia yaliyokuwa ni machafu na mabaya ya kuwapa dhiki, lakini wakakwambia tuna enjoy. Ikiwa unataka kukimbilia maisha yako, basi hakikisha ni maisha ya akhira kwa kutimiza ibada zako sawa sawa na mema mengi yaliyobaki. Allah anakuambia albaqiyati salihat, zitimize, zitafute ni zipi? Usiwe unakimbia tu wewe baada ya kufanya faridha zako na faridha yenyewe za mbio mbio ambazo hazikufunzi lolote. Kwa hivyo ikiwa unataka kukimbia, kimbilia mema, hatua zako zipeleke kwenye kheri, maneno yako sema yenye kheri, na sikiliza aliyokuwa na faida. Kuyakimbilia yaliyokuhusu, ukuyakimbia yaliyokuhusu kama hayo tuliyozungumza ni hatari kubwa. Usiyakimbie, yafanyie kazi, yawe ni katika maisha yako ya dunia au ya akhera. Wewe umeletwa hapa ili utumikie dunia yako na uwasaidie wenzako. Uko kwenye khaira ummati ukhrijat linnas. Mbona unakimbia peke yako tu mbio zilizokuwa hazijulikani? Na pia akhera yako itumikie. Basi fanya hayo ulioletewa, usitafute mengine yasiyokuhusu. Uliokatazwa yakimbie, usiyakimbilie, na uliohimizwa yakimbilie, usiyakimbie. Usiwe mwenye kuyakimbia masulia yako yoyote ya aina yoyote ya uzito wowote. Wengi wanaumia na wamejaa huzuni, sababu ni wale waliowaacha na kuwakimbia badala ya kuwasaidia. Mfano, mume kukimbia mke wake. Ulichukua ahadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa huyu ni mwenzako, utaishi naye kwa raha, kwa kupata, kwa kukosa, kwa uzima, kwa maradhi. Leo mbona umemkimbia na umemwacha? Uliwatamani watoto baada ya kuoa, leo Allah kakupa neema hiyo, mbona umeitupa? Na wewe mwanamke uliyetamani kuolewa, leo mume umempata, Unamdharau, unamtupa, hushughuliki na maisha yako, lakini unashughulika na mbio zako zilizokuwa hazina maana. Kuna wengi wanaokimbia mama zao, wanawaacha wazee wao baada ya kuwa yeye ashakuwa mwanamume au mwanamke wa kuweza kujishika. Mama kukimbia wanawe au wana watoto nao kuwakimbia wazee wao, wakatupa hiyo masuhulia. Wabilwalidaini ihsana, nini umefahamu hapo? Basi raha gani walipata au wanapata kwa kufanya hayo, ila dhiki ziliwazidi na maisha kuwasukasuka. Binadamu wako wanakimbilia kupata mali, nasema ili wafurahi, lakini furaha haiko kwenye mali, furaha iko kwenye nafsi kuielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkimbilie Allah, usimkimbie, mkimbilie uwe karibu yake. Kimbilia kuwafunza uchamungu watoto wako, hiyo ndio akiba yao, sio kuwaachia mali. Na wewe mwenyewe kimbilia kutafuta ilmu, sio kutafuta mali. Na yoyote anayekimbia masuhulia yake ya kidunia au ya kidini huwa ana roho chafu na kudhani ataendelea kuishi tu yeye, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala humpa mtihani wa kuhangaika na hapati lolote. Lakini kwa yule anayetimiza wajibat zake za kidini na za kidunia, Allah Subhanahu wa Ta'ala humbarikia katika maisha yake, na mengi mazuri yakamjia hapa duniani na mengi yanamgoja kesho akhera. Na kwa wale wanaokimbilia anasa tu za dunia, wako hapa ajili ya kufanya mabalaa tu, kudhani wana enjoy, lakini hizo sio enjoyment. Wanapoteza umri bure bure, na umri ndio hayo masaa unayoyakata kila siku. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kal an'am bal adhal, ni kama wanyama hayawani wanakimbia huku na huku hawajijui, lakini anasema wao ni zaidi ya hawa wanyama. Maana binadamu akageuka hajijui anafanya nini, anaishi vipi, yuko tu duniani. Kwa hivyo ikiwa utakimbia, basi kimbilia mema. Ikiwa unayataraji mema, basi kimbilia mema, himiza mema, fanya mema. Pepo ya Mwenyezi Mungu haitaki pesa, haitaki ukabila, haitaki kujuana, haitaki chochote, wala haitaki uvae nguo nzuri ndio wewe uingie peponi. Uwe tohara tu, ufanye ibada zako uzitimize, ufanye mema mengine yaliyobaki, basi utaingia peponi kwa rehma za Allah, ikiwa wewe utairehemu hiyo nafsi na kutoa rehma zako kuwafanyia mema wenzako, wawe ni jamaa zako, wawe wowote wale. Maana hujaambiwa uwafanyie tu wema wako watu wako, lakini ni kwa kila unachokiona kinachokupitia maishani mwako. Basi tunakimbilia wapi? Tunakimbilia nini? Tunatafuta nini na tunataka nini? Lazima binadamu ajipime akili yake na akae chini, atulie, ajiulize, mimi nafanya nini? Nafanya vipi? Ndio maana Saidina Umar radhiallahu anhu anasema, zihisabuni nafsi zenu kabla yaumul hisab, kabla haijafika siku nzito ya kuhesabiwa. Vipi tuzihisabu nafsi zetu? Ni kuhisabu yale unayoyafanya, ni kuhisabu yale unayoyakimbilia, ni kuhisabu na yale unayoyakimbia ambayo yamekuhusu wewe uyafanye, ukayatupila mbali na ukawa hujali. Kila binadamu amepewa masulia ya nafsi yake kwanza, na amepewa masulia ya wale waliokuwa chini yake. Kullukum rai wa kullukum mas'ul an raiyatikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha nyote ni wachunga na kila mtu ataulizwa kwa yale aliyopewa kuyachunga. Kwa hivyo ikiwa wewe ni baba utaulizwa juu ya aila yako, ikiwa wewe ni mama utaulizwa juu ya aila yako, na ikiwa wewe ni mtoto utaulizwa juu ya wazee wako. Na Mwenyezi Mungu yote anayajua na yote anayaona, lakini anataka wewe mwenyewe utoe ushahidi kwa nafsi yako.
Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Tunaposikiliza tuwe ni wenye kufanya yaliyokuwa ya kheri, sio tu kusikiliza. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.